Ukizungumzia Buza basi huwezi kuacha kuizungumzia Yombo, ambapo Yombo ndio baba mzazi wa Buza. Nipo maeneo ya Yombo huku Dovya Boxing Club, nipo kwa kina Hamadi Furahisha, ambapo kwa namna moja ama nyingine Hamadi Furahisha ametoka nchini Ghana kwenye pambano lake, na miongoni mwa yale ambayo amerudi nayo ni anadai kuwa kuna figisu figisu za hapa na pale na stori kadhaa kuhusiana na pambano lake hilo. Mimi naitwa Hamadi Kombo, nyuma ya kamera yupo Asha Kabuga na hii ni Boxing Safari. Nimekuja huku niweze kupata kwa kina yale ambayo anasema kwenye mitandao mbalimbali pamoja na magrupu mbalimbali ya WhatsApp. Ambatana nami mwanzo hadi mwisho tuweze kujua story mbili tatu kuhusiana na safari yake hiyo ya kutoka Tanzania hadi huko Ghana. Kwanza waji na inakuaje?
Kama kaa vipi?
Shwari.
Shwari waje.
Pita hapo kwanza tukae kwanza. Tuyajenge vizuri.
Ndio.
Maana Watanzania wanataka kuyajua mengi kuhusiana na hiyo safari yako. Kwanza tuanze, ilikuwaje kwanza, nani ambaye alikupa hiko kipengele ama alikuwa ni agent wa hiyo pambano? Tuanzie hapo.
Kwanza kwa majina naitwa Hamadi Omari Furahisha, wenyewe wanapenda kuniita Mfupa Sokwe. Nimeingia mjini jana kwenda kupambana mapambano yangu la ubingwa la IBF. Mwisho wa siku ilivyokuja kutokea kwamba yule agent wa pale ndo kama yeye ndo meneja wa ile timu, hadi yule mchezaji mwenyewe meneja wake.
Kwa hiyo kwanza pambano ilikuwa la ubingwa.
Pambano lilikuwa la ubingwa raundi 10. Tunagombea mkanda IBF.
Kwa hiyo meneja ndo alikutafuta huku.
Kuna jamaa mmoja anaitwa Doi. Ndio ipo kule, ila kuna ndugu yangu mmoja anaitwa Saidi Kayumba ndo alikuja kufanyaje kuniambia bwana kuna pambano 1 2 3 Ghana twenzetu, ndo tukaenda kupambana kule.
Tukianzia huku, maandalizi ya safari yalikuwaje?
Kwa maandalizi yangu nashukuru kwamba Dovya Boxing hapa hawana kazi mbovu. Wameniandaa vizuri kwenda niende kuliwakilisha taifa. Mwisho wa siku walivyokuja kutokea ndo kama nilivyokuambia kwamba wao kama wao walipanga matokeo yao wanayojua wao, kwamba mimi au sababu nene nikapoteza ile game kwa namna yoyote ile vile. Umeona bwana, kama nijiangushe au kama wanipiga hata KO, yani kwa kutaka mimi nijiangushe. Lakini kwa mimi sikutaka mchezo kama ule, nilitaka mimi bwana pambano kutoka na mimi nimejiandaa. Umeona bwana, nilirudi na ubingwa kule. Lakini hata kama nimejiandaa hivyo hivyo, wakaendelea kuleta figisu wanazozijua wewe mpaka pambano mwisho wa siku nimefanyaje?
Wamelikatisha.
Wamelikatisha.
Kama umesema hapo, lengo lao lilikuwa ni wewe upoteze. Walikwambia tangu unaanza huku maandalizi hadi safari, ama hawakuambia chochote
Kwa huko hajaniambia mpaka nafika kule?
hadi unafika
Yaani kwa huko hajaniambia kabisa kwamba bwana kuna 1 2 3 natakiwa upoteze. Na mpaka nimefika kule na mwisho wa siku hata wewe mwenyewe ukiona kwamba zile changamoto zile ambazo tunazipata pale, unajua kabisa kwamba hii mechi da, kwa hii ni mipango. Kwa sababu chakula tulikuwa tuli kwa wakati. Umeona kwanza. Kwanza naweza siku moja tunakula mara mbili. Unaweza kula saa 6 au sio bwana chai.
pasi ndefu?
Unakula chai saa 6, unajikuta unakula chakula cha usiku saa 4 usiku. Umeona bwana. Na hapo vyakula vyenyewe jaza pilipili kinoma.
Du,
Kwa kutoka na mimi mwenyewe tu nyeta yangu jinsi nilivyo, mimi pilipili sijai kula. Na silagi kabisa.
wewe ilikuwaje?
Umeona?
Ukawa unatumia nini?
Ndio nitafanyaje kwa sababu ushakuwa mtini kwa watu utafanyaje? Lazima ule. Unachukua maji kidogo pembeni, labda tonge mbili tatu, unakunywa.
Sasa nyinyi kama ulienda kwanza, mlienda Watanzania ngapi kwenye hilo pambano?
Tanzania wawili.
Wewe na nani?
Mimi kuna boxer moja anaitwa Idi Saidi Kayumba.
Wa wapi?
Huyo anatokea maeneo Magomeni huko.
Kwa hizo situation zote mlizopitia, maybe chakula mnacheleweshewa na kikija kinakuwa si kizuri, mnasema kilikuwa na pilipili. Mlijaribu kutafuta namna nyingine ikiwemo maybe kutafuta uongozi, au nyinyi mlikwenda nyinyi kama nyinyi,
Kutokana vipi uongozi wa huku Tanzania au sio?
maybe Watanzania ambao upo kule au Watanzania uliopo huku
Ni pale kilichokuja kimetokea kwamba wao kama wao si ndio kila, kwa sababu kila kitu kilikuwa tumeenda nacho sawa. Umeona hadi viongozi wetu wa ngumi huko wanaelewa. Umeona kilichokuja kutokea kwamba sisi pale walivyokuwa wanatuletea vyakula kama hivyo, tukaambia jamani, sisi vyakula vya pilipili hatufanyaje? Hatutumii. Umeona, wakatuambia basi haina tabu. Umeona bwana, sisi tukajua umeona Wamezingatia.
wamezingatia?
Lakini ikija siku ya kesho yake inakuja vile inakuwa vile vile. Tukasema hapa vipi, mbona kama hivi inakuwaje? Kuna brother mmoja hivi anaishi Marekani. Anaitwa Kwisi. Umeona bwana, tukajaribu kufanyaje kuongea naye. Sasa yule pale akajaribu kuongea na kuna boxer ambaye alikuwa anaishi kule kule.
Umeona bwana, katika kuongea naye akasemaje, au mimi naelewa fitina zao, ila kama vipi au sio bwana, kuweni karibu na mtu huyu hapa, umeona, ili mradi fanyeje awasaidie nini changamoto zile, ila
Poze poze makali.
lakini nimekuja kufika kipindi kwamba hata yule mtu mwenyewe ambaye tulitegemea kwamba atatupa support, umeona bwana, ilikuwa naye mambo yalikuwa mengi.
Yule yule au alikuwa na ratiba nyingi?
Ratiba zake zikawa nyingi. Sisi tulikuwa tushamtegemea kwamba yule mtu atafanyaje, atatuzingatia kwa vitu vyote. Lakini mwisho wa siku yeye mwenyewe akawa na ratiba nyingi. Mwisho wa siku anatuambia, baadaye nakuja hapo, nakuja kuwafuata. Tunamsikilizia, tukaona basi mzee hapa akija huyu, si ndo uhakika. Lakini mwisho wa siku inakuwa ifanyaje?
Imeisha.
Imeisha hiyo. Design kama hivyo.
Sasa tukianza hapo, ulifika kule siku ngapi kabla ya pambano?
Kule make pambano letu sisi kule tukacheza tarehe 15. Sisi tumetoka tarehe 11. Umeona, kwa tarehe 11 ile, tarehe 12, 13. Umeona 14 tumepima. Ushaelewa? 15 ndo tumecheza.
Na mapokezi yalikuwaje ukiacha mambo ya vyakula vipi na vipi, malazi nini, sehemu za mazoezi,
Watu wakiwa wanataka lao watakupokea vizuri. Kwa mapokezi tu wanatupokea vizuri, wanatupeleka hoteli moja ambayo mzuri sana. Umeona, inaonekana kama inaweza ikata na nyota 3 ile hoteli. Umeona, lakini mwisho wa siku imefanyaje? Ndio imekuwa vitu kama hivyo. Watu sana wanataka lao. Sisi hatujui, au sio bwana? Ila inavyowezekana kwamba inaweza kama mimi nisijue, ila inaweza kama yule mwenzangu yule naye yule ndo akawa anajua.
boxer naye?
Boxer naye yeye mwenyewe kajipa kapigwa raundi ya 4.
Kwa maybe wadau waliongea, walichonga na yule mwenzako maybe alikuwa anajua.
Yule anajua.
Kwa ndo maana alikuwa lalamiki nini?
Yeye mwenyewe atajala kulalamika, hajalalamika kwa sababu mimi ndo nilikuwa nalalamika. Umeona, kwa sababu nilivyoambiwa ile swala tu mimi nikamwambia ngoja nimpigie msimu nani mzee wangu. Mzee wangu ni nani?
Pela.
Mzee Pela huyo. Kaambia bwana kocha nitafute fasta, akanitafuta kweli, mimi nikamuelezea. Nimuelezea akamwambia hapo hakuna, usikubali chochote. Usikubali chochote. Ila kutoka na vitisho hapa na pale kwamba bwana wewe mazingira yako unaweza kaogewi, unajua. Unajua hata matisho yao, vitisho vyao. Kaza sasa itakuwaje? Unajua bwana. Hata moyo mwenyewe hata kama ulikuwa unapambana, unataka kupambana, moyo nao unafanyaje?
Unakufa nguvu.
Unakufa nguvu Lakini Mwenyezi Mungu ndo kajalia kama hivyo tumepambana hapa raundi ya kwanza, raundi ya pili, raundi ya tatu, raundi ya nne hadi raundi ya tano. Mimi nimepata cutting raundi ya 5. Umeona bwana. Lakini cutting yenyewe sio kama ilikuwa inatoka damu ya kawaida tu. Umeona meno hapa, ilikuwa ya kawaida tu. Umeona bwana. Lakini pale pale kutoka na sisi huko tumeenda kama boxer tupu na wale maskandi wetu ndo tumewatoa kule kule.
Du.
Umeona sasa, na tumewatoa kule kule na kwa majimu mengine nao wa kule kule wa Ghana. Mwisho wa siku kilichotokea unajua kimetokea nini sasa? Umeona bwana, mimi raundi ya 5 naambia fresh problem cutting, naambia no problem. Si unajua bwana.
Wanakulazimisha.
Walazimisha, si unajua kwamba mimi niachie. Nikamwambia hakuna kitu kama hiko. Umeona bwana. Tukaendelea tena nikaingia raundi ya 6. Raundi ya 6 nimecheza mpaka mwisho. Raundi ya 7 nakuta shangaa wanamuita dokta. Mimi kwa sijui wanamuita dokta. Si unajua dokta akaja akaniangalia hapa, kanipaka mafuta, anamwambia refa limeisha hili. Unajua bwana. Sasa waje niko na kweli hii mipango hii.
Ndo wale wale.
Unaona bwana. Basi ndio aweze kumchini kwa watu aweze kufanya chochote. Utafanyeje? Mimi nimwambia mbona katingia kawaida tu hapa inakuaje?
Kawaida.
Wameumia sana, maliza basi. Tukapambana akamaliza design kama hiyo, tutafanyeje? Na tupo mchini kwa watu. Tukakubali.
Tuzungumzie kuhusiana na kiwango cha mpinzani wako. Kilikuwa kinaonyesha kuwa wewe atakupiga ama ndo vile tu alikuwa ndo anamtafutia?
Yaani pale kilichokupo pale kwamba ile mechi ile yeye mwenyewe kajiandaa, mimi nimejiandaa. Pale tulikuwa tunapigana. Ushaelewa? Kilichokupo pale tunapigana. Kwa hiyo hata kama itakuwa wao ndio wenyewe ndio wameandaa, lakini pale tulikuwa tunapigana. Kwa hiyo yote inaweza likatokea pale.
Kwa hiyo na yeye alikuwa anaonyesha kabisa nini anataka kushinda.
Na yeye alikuwa anaonyesha kwamba anataka kushinda. Kutoka na si mchezo wa kushindana. Kwa hiyo naye alikuwa anaonyesha kama naye anataka kushinda. Kwa hiyo anataka kushinda na mimi nataka kushinda. Pale tulikuwa tunapigana.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni Hamadi Furahisha kutokea huko Yombo Dovya Boxing Club, ambaye ametoka nchini Ghana huko kupambana na jamaa mmoja hivi. Yule anaitwa nani kocha?
Henrog Robert.
Ambaye ametoka Ghana kupambana na Dogo Beta, na kwa namna moja ama nyingine pambano kama ulivyosikia, pambano lilikuwa na figisu figisu kama zote tangu anafika, malazi, vyakula vilikuwa na tafrani za hapa na pale. Hamadi, tuendelee. Historia ambayo unaielezea wewe sio story ngeni kwa Watanzania, sio story ngeni kwa midomo ya mabondia wengi kutoka hapa Tanzania wanapoenda nchi za nje. Wewe kama bondia na ndoto yako ni kufika mbali zaidi, Unadhani nini kifanyike kwa mabondia wenyewe, kwa uongozi wa nchi na uongozi wa nchi ambazo zipo kwenye nchi husika ambazo mabondia wanaenda?
Kwa mimi kwanza nilicho nataka mimi nipiganie kwa uongozi wetu hapa Tanzania wa chama cha ngumi kwamba bondia kama bondia akigewa mwaliko kwenda nje anatakiwa kwanza aende na kocha wake. Hiyo kwanza inaweza kana mambo mengine yote atafanyaje?
Napungua.
Yakapungua. Lakini kama natoka nyinyi mabondia kama mabondia tu hivi, inakuwa kupungua ni changamoto. Haiwezi kufanyaje, haiwezi kupungua. Umeona bwana? Ndio issue ipo hivyo.
Viongozi wa ngumi waruhusu ama wahakikishe mabondia wanatoka na makocha wao kwenda katika nchi husika ama nchi alikwa ambapo wamealikwa. Na mpaka hivi sasa nilikuwa nasikiaga kuna fununu unamtagaga mdogo wako Bwanga, vipi?
Kwa hiyo hatari, umsikia bwana, kutokana bwana hii ni kazi au sio bwana? Kama ni kazi au sio bwana, yote atakayetaka atakayepita mbele anapita. Si bwana, tunamsema tunataka mkulukazigwa mzingo nchiti. Kwa hiyo mtu kana unataka mguu mkubwa, mguu mkubwa ukumbatiwe, au sio? Kama unataka kukumbatia mbuyu mkubwa anahitajika.
Hujatuweka wazi. Wewe unamtaka au yeye anakutaka au yote kazi?
Mimi nilichosikia mimi kwamba yeye ndo ananitaka mimi. Au sio bwana? Sasa na mimi ni bondia na hiyo ni kazi yangu, siwezi kukataa.
Vipi sasa kibongo bongo? Tuna mechi hivi karibuni au bado bado?
Kibongo bongo hapa kati hapa nilipigwa pigwa simu hapa, kuna kocha mmoja anaitwa kocha Maneno kwamba bwana alinipigia simu kwamba bwana kutakuwa na mechi mwezi wa 7. Umeona bwana, inabidi ucheze na nani, asema na Mudi Pesa. Namba na Mudi Pesa. Nikamwambia sawa, mimi nipo fresh. Umeona, lakini baadaye kaja akasema wah, Mudi Pesa yenyewe bwana akafanyaje? Kachomoa, sio kutoka sijui anadai sijui anataka hela nyingi sana sijui na hivi, ila kutoka na vipi, kutoka sisi tunahitaji wewe, tunahitaji uwepo wako ucheze.
Kachomoa.
Kuna mtu sisi tunafanyaje? Tunakutafutia naye utacheza naye.
Kasimu ni?
Kasimu Hamadi. Hata kama Kasimu Hamadi yule mweupe tu mwenyewe watu wenyewe wanaelewa. Umeona bwana? Yaani Kasimu Hamadi mdogo wangu yule mwenyewe anaelewa. Hata ukimwambia da bwana rudiana kaka yako Hamadi mwenyewe anaelewa.
Ngoja tupige story na kocha tupate mawili matatu kuhusiana na kijana wako na vile vile wewe mwenyewe unasemaje kuhusiana na hili pambano. Heshima yako kwanza.
Sasa vipi hali?
Kwema.
Ndio za hapa bwana.
Shwari kabisa. Bwana kijana wako ametoka Ghana hapo, umeasikia aliyosema, na bila shaka mmekaa naye vizuri, amekueleza kiundani zaidi. Tukianzia pale ambapo amesema alikupigia simu siku ambayo watu wa kule ama wasimamizi wa pambano walivyomuomba akubali kupigwa kwenye pambano lake. Hiyo taarifa ulipokeaje na wewe ulimwambiaje?
Kwanza namshukuru Mungu, mimi naitwa Kocha Haji Pera. Yule jamaa alikuja hapa kuja kumsainisha Hamad Furahisha mkataba. Tukamuuliza bwana, hii game ni ya kutengeneza au vipi? Akakataa, akasema hii game sio ya kutengeneza. Hamadi akafanya mazoezi vizuri. Alipofika Ghana, yeye akamwambia bwana Hamadi, hii game itabidi uachie upigwe.
Huyu jamaa ni mbongo naye.
Ni mbongo. Hii game inabidi uachie, lakini game kikomaa hutapewa hela. Umeona, Hamadi kabidi anipigie simu mimi kwenye WhatsApp. Mimi nikaongea naye nikamwambia Hamadi, swala la kuachia usikubali. Ni afadhali usipewe hela lakini pigana.
Urudi.
Umeshaona? Hamadi akasema sawa. Lakini kila siku zinavyozidi kwenda vitisho vikawa viko vingi sana. Siku inayofuata akamfuata promoter mwenyewe aliandaa game hiyo. Isipokuwa yeye mwenyewe anashindwa kuongea, sio anaogopa nini, lakini akashindwa, akamfuata aliandaa hiyo game. Alipomfuata aliandaa game akamwambia bwana Furahisha, umekuja hapa itabidi game uachie tena upigwe KO round ya 4.
Hadi raundi wanakupangia.
Round ya 4 itabidi upigwe KO. Furahisha akabidi akataa, akasema hapana, mimi siwezi kupigwa KO. Si tupigane basi sawa, hata kama utamaliza round 10, lakini itabidi round 10 hizo uhesabiwe mara 2. Unajua pambano likiisha itabidi utakuwa umeshindwa. Furahisha akanipigia simu nikamwambia bwana wewe pigana, kama hizo hela usipewe wewe usipewe, lakini sababu chama na serikali kipo, hela yako utapata tu, sababu mkataba umesaini na upo kwenye chama, mkataba upo.
Umesaini.
Basi kila siku zinavyozidi kwenda vitisho hata kwenye chakula. Sasa nakuta chai unakuja unaletewa saa 6, chakula unaletewa saa 4 za usiku.
Bondia.
Bondia sasa utapigana vipi? Siku ya kupima uzito, mpima uzito saa 7, umezungushwa na gari mpaka saa 12 ndo anarudishwa guest. Haja kula chakula, bondia akapima uzito na alikuwa anakata weight.
Imefika siku ya game kaletewa mapromota kutoka nini masekandi kutoka nje, ambia kwa masekandi natakiwa walipe $50. Sasa Furahisha akamwambia mimi nimekuja na boxer mwenzangu tutasekendeana.
Tutasaidiana.
Yeah, akasema ukitoka mwenzako unakuja wewe, kwa hiyo itakuwa mtu kusekandi hamna. Kwa hiyo ni vitu ambavyo fitina ziko nyingi sana, kiasi kwamba hata bondia aliyokwenda kabisa sasa afe moyo kwenye kupigana, akajua hapa mimi nikikomaa sitalipwa haki yangu. Kabidi acheze chini ya uwezo, akacheza game ile chini ya kiwango. So
Kocha, ngoja, we ni mkongwe na hizi stories zimekuwa zikisemwa sana kila siku kila mwaka. Unawaambia nini sasa viongozi wa masumbwi hapa nchini pamoja na serikali? Maana hii ndio itakuwa taratibu za hivyo. Mabondia wanatoka chini, wanajifua, wanapambana, wanatafuta rekodi nzuri, mwisho siku wanachukuliwa lenda nje, wanaambiwa hivyo kupoteza kwa makusudi. Unataka tufanye nini wa Tanzania?
mimi ninachoomba chama cha ngumi kwanza kitakuwa kiingilie kati hili swala. Kama bondia ataenda nje itabidi aende na kocha wake. Hii kidogo itakuwa inasaidia. Lakini unakwenda kule unapewa mtu ambaye haja kufanyisha mazoezi wala mjui, na mtu unacheza naye ni raia wa nchi ile ile, unategemea utashinda vipi?
Kocha, unadhani kwenda na bondia wako itakuwa ni vizuri? Wakati maybe unaweza ukaenda kocha na bondia, lakini maybe akafanya figisu kwenye malazi huko, kwenye chakula. So pengine serikali ama chama cha ngumi iwe nafanya mawasiliano na maybe ubalozi wa nchi huko husika, ili mradi kuhakikisha mabondia wanapofika nchi hiyo waweze kupokelewa vizuri na waishi kama hapo Tanzania.
Tena hilo nadhani itakuwa ni nzuri sana kwamba kama bondia atakwenda nchi, mfano labda Ghana, atakuwa akifika ripoti kwenye ubalozi wake wa Tanzania. Alafu balozi wa Tanzania ndo atakuwa mpokee. Ina maana serikali inabidi hili swala liingilie kati ili nchi yetu bendera ipepee vizuri. Lakini kwa hivi kila siku tutakuwa hatuna tunalolifanya. Sababu mtu anafanya mazoezi akifika kule anakuwa vikwazo vingi sana. Kwa anashindwa kucheza, anakuwa chakula kina pilipili, anakula milo miwili, mtu huyo chai anakunywa saa 6, chakula anakula saa 4, nafikiri atakuwa na nguvu gani? Huku vitisho kwamba kama utakomaa tutakupa haki yako. Umeona? Kwa hiyo mtu anakuwa ana hofu, anaona kwamba da, hapa naweza nikapata mambo yote mabaya. Kwa hiyo lakini kama mtu atakuwa ana ripoti kwenye ubalozi itasaidia sana. Sisi tunachoomba serikali iingilie swala hili. Kama BMT, waziri wa michezo anatusikia hivi, kama hivi atusikie kwamba bondia anapokwenda nje anatakiwa akaripoti kwenye ubalozi wake wa Tanzania. Alafu balozi ndo atahangaikia swala hili mpaka mwisho wa safari wa huyu bondia, basi ataondoka anaenda zake. Kwa hiyo itakuwa kidogo itasaidia yani hata nchi yetu kupeperusha bendera ya Tanzania vizuri. Lakini hivi itakuwa kila siku tunapigwa kwa sababu figisu zinakuwa nyingi sana.
Na mtazamaji wa Boxing Safari, huyo ni kocha Haji Pera, kocha ambaye anamfua Hamadi Furahisha na wengine wakina Selemani Galile na wengine kubao kutokea hapa Yombo Dovya Boxing Club. Na ameomba hapo serikali kupitia chama BMT, kupitia waziri wa michezo Mheshimiwa Damas Ndumbaro kuwa wahakikishe ama wajitahidi bondia anapotoka nchini kwenda nchi nyingine awasili kwenye ubalozi wa Tanzania kwenye nchi husika, ili mradi kuhakikisha hawezi kufanyiwa figisu na ili mradi Tanzania iweze kupepea vyema kwenye anga ya michezo, hasa kupitia mchezo wa masumbwi. Mimi naitwa Hamadi Kombo na hayo ni machache kati ya mengi ambayo alikuwa nayo Hamadi Furahisha pamoja na kocha wake. Na mimi nilikuwa na Asha Kabuga. Tukutane siku nyingine.